Ben, hebu tuambie kuhusu stages of construction.
Kwa stages of construction tuko na two parts kwanza zenye ni superstructure na substructure. Nitaanza na substructure juu pale ndio mjengo unaanza. Tukifika pale kwa site, kwa substructure hapo ndio huwa tunazika pesa yote in the first phase. So stage ya kwanza inakuanga ni substructure whereby tunachimbua our strip foundation, tunachimbua our bases, tunakoroga hiyo, tunafanya blinding, tunajenga mawe ya foundation, tunakoroga sasa the ground Floor slab, eh?
The ground floor slab. So substructure ni about foundation walling, column footings, strip footings na maneno ya backfill.
Na backfilling, yeah.
Plus sasa the ground floor slab. So wakati yenye umeona pale hivyo kwa building material sheet yetu ama kwa BQ yetu imeandikwa all foundation works up to and including ground floor slab, hiyo ndio tunaita nini? The substructure works. What about the superstructure work?
So the superstructure work, it depends na nyumba yako ni type gani. So kwa superstructure tuko na nyumba kama bungalow, eh? So tutakuwa na phase yenye ni ya kujenga the structure ya mawe. Na hapo pia tunaweza kuwa na phase nyingine ya kujenga the roof ya ile nyumba. Haya, on the other side kwenye tuko na nyumba yenye ni maisonette, which can be a one story, two story. So tuko na phases zingine yenye ni ground floor up to including the first floor slab. So hiyo ni phase ingine. Na kama nyumba yako inaenda second floor, the same thing happen kwenye ni first floor walling including the second floor slab, eh? So that's another phase. So kwa superstructure tunaweza kuwa na as many phases As possible.
As possible.
Ina depend na how high nyumba yako inaenda. Is it a G plus 1 whereby it's ground floor and first floor peke yake, G plus 2 yenye ni ground floor, first na second, hivyo.